Napenda Kenya, napenda boli ya Kenya.
Dantes, afadhali hata venye umesema ye ni fan wa Chelsea, fan wa Manchester.
Unapata?
Kitu inauma sana ni leader anatoka hapa anaenda kusupport France.
Ana support France.
Ati mimi naenda kusupport France national team.
Imagine.
Surely national team inafaa kuwa, umenielewa?
Na hiyo leader hujaimuona kwa game ya national team.
Ya national team. Then how do you support
Ama ukienda kwa page yake national team ikicheza ama Gor ikicheza ama Tusker ikicheza, hajaandika kitu yote about nini.
Au unapata maybe ako kwa hiyo imekuwa kwa budget, anaenda kuona World Cup.
Anaenda kuna World Cup, anafanya nini? Fellow, we kama mwanahabari ama mwana spoti na unapenda sport sana. I think ukisema unapenda sport inamaanisha first wewe ni Mkenya na lazima usupport anything to do with Kenya. Si ni kweli? Ukiangalia watu kama hao, nini na kwa mind yako? Unaweza fanya nini yani? Nini inaweza fanyika ndio tuwa convince this is Kenya? Kenya isijulikane tu kwa sababu watu wasa wanakimbia, si kila mtu anaweza kimbia. Unapata kuna so many talents.
Nafikiri ni jambo ngumu sana kuwashawishi, manake hao ndo watu ambao wanafaa kutengeneza zile miundombinu ambayo ya michezo kama viwanja, au ndo wanafaa kupitisha miradi ambayo inasaidia wachezaji, au ndo wanafaa kupitisha kama tuliona kama SportPesa kuna wakati ambapo iliwekwa ama ilipigishwa ile tax kubwa sana, ikabidi wameondoa sponsors kwa Gor Mahia.
Umeondoa, yeah.
Hao ndo watu bado ambao wanapitisha hizo vitu, kwa hiyo ni ngumu sana manake wao wanajijali, lakini na wanaangalia wengine ambao walishafanikiwa, badala waangalie mtoto huku Kenya atakuwa vipi, atafikia lengo lipi ama atafikiaje kucheza kama Kylian Mbappe.
Sawa.
Usimwangalie tu Kylian Mbappe useme nacheza vizuri.
Sawa.
Angalia mtoto hapa Kenya atacheza vipi afikie kama Kylian Mbappe.
Kweli kweli. Kako pale mtaani unatujoin mazee show ni Uga wa Spoti. Na mimi naitwa Dantos Chacha, yuko na hapa kwa studio, ako RFU grounds, mali rugby inafanyika, tutakuwa tunamjoin anytime from now kama bwana director ako tayari, pia sisi tuko tayari pia huku. Tunaweza enda moja kwa moja tusikie Chacha anasema nini na anasikia ako na mgeni.
Naam, asante sana Dantes. Niko moja kwa moja kutoka uwanja wa RFA ambapo sasa ni fainali ya kombe la Enterprise baada ya fainali kati ya Kenya Cup ambayo ndio kombe la juu zaidi kisha Enterprise, na baadaye KCB walipigwa na Kabras 9-6 kwenye fainali ambayo ilipigwa katika uwanja wa Kakamega. Lakini leo kwenye fainali ya Enterprise, mchuano ambao unaendelea kwa sasa, kwa haraka haraka kabla niongee na Andrew Amonde, ni mchuano kati ya JKUAT na Mombasa ambapo ni championship. Lakini niko na Andrew Amonde. Andrew Amonde, karibu sana bro.
Shukran, asante sana.
Siku nyingi sana.
Si siku mingi tumekuwa tumecheza Kenya Cup, tuko Enterprise Final, tumejiandaa kama team, tunataka kuona kitu Kabras wanaweza fanya Nairobi.
Mmekutana tena na Kabras. Hiyo ni level nyingine, lakini ni ile ya kucheza. Kama KCB tutarajie nini kutoka kwenu tena? Tutarajie Kabras watawapiku?
I think hii ndo nafasi tumepata kucheza na Kabras kama kila mtu kuna watu wameenda Kenya team. Sasa tuna vijana wao kucheza Kenya Cup, tumejaribu kuwaweka hao pia wajaribu kuwaone venye finali ukua na venye Kabras ukicheza na Kabras finali venye inaweza kuwa kwao. So matarajio yetu pia ni kujaribu kuzoesha wachezaji wenye wako kuwa wakuwe na mazoea ya kucheza games kama hizo za finali.
Andrew Amonde, umesema kwamba kuna vijana ambao wameenda. Bila shaka Samuel Asati ni mmoja wapo ambao ameenda. Effect ya Samuel Atasi nambari ya 9, mmejazaje hilo pengo la Samuel Asati?
Si rahisi kujaza pengo kama mtu wa Samuel Asati, lakini tunajaribu pia kupatia mwingine kama Asati pia ajiendeleze, pia apate nafasi ya kucheza. Asati akikua kuna wengi hawezi cheza. So venye Asati hayuko, sasa ni nafasi pia mzuri ya kujaribu kuendeleza rugby ya KCB na kupatia nafasi kwa wengine pia waweze kucheza.
Andrew Amonde, KCB imesaidia sana kusaidia kwenye masuala ya soka, masuala ya rugby. E bana, hebu nieleze mtu ambaye umechezea timu ya taifa. Nini ambacho kinasumbua timu ya taifa yetu ambayo inapigwa sana kwenye msururu ya raga?
I think kitu kinatusumbua sana ni kuzoesha wachezaji wachanga mapema. Sasa tumekuwa na team sahi, watu wanakuja baadaye ndo tuangalii sana. Sasa tungeweza kuangalia vijana hao wachanga wenye wanaanza rugby kama Chipu, juzi tulikuwa na Chipu. Tungeweza kupata Chipu na tuweze kuwazoesha pia kucheza level ya hiyo. By the time wanafika age ya kucheza kwa hiyo ligi ya juu, watakuwa wamejiexpose na wamejiendeleza kimawazo na kifikira wakicheza hizo.
Barthes Cup ndio inakuja tena mara nyingine Zambia, Namibia walitoa cup huko kwenye cup. Unaonaje round hii vijana wetu wa Chipu?
Na Chipu wamejiandaa vizuri na ni nafasi mzuri pia kwao kujiendeleza kirugby. Au pia wanatuwakilisha, wanawakilisha Kenya at early stage. Watakuwa hapo, unajua tutakuwa na vijana waweza kujazia mbele tukiendelea kucheza. So Nafikiri nafasi kubwa kwetu pia tuendelee kuendeleza rugby yetu kutoka umri wa ya hali ndogo alafu wanaendelea kuwa wakubwa.
Naam, unaweza angalia kamera kidogo.
Oh, yeah.
Kuna sema kuna angalia. Na bila shaka tunapozungumzia kuhusiana na hilo sasa, 9 ilikuwa 9-6.
Yes.
Tutarajie nini leo finali?
Nafikiri kwa vile tunachezesha watu wajazoea kuwa kwa finali, inaweza kuwa game ya kuvutana pia tena na Kabras. Haitakuwa ati ya mabao mingi, lakini itakuwa game nzuri kuona na kuona venye tunaweza endelea bila wale watu wameenda national team. Yeah.
Andrew Amonde, umekuwa kwenye rugby sasa unajibamba, tutarajie nini kutoka kwako sasa, ama ni more rugby?
I think sahi mimi ni kujaribu kuendeleza, kujaribu pia kujaribu kusambaza kitu nilijifundisha kwa rugby, kujaribu kusambaza kwa watoto wachanga wenye pia wanajaribu kujiendeleza na hiyo experience kama naweza pass kwa the next generation. So that is the biggest thing I'm trying to do sahi. Yeah.
Andrew, tunaweza kuona selection ama new election na new leadership. Una imani na leadership ya saa hii ambayo imechaguliwa ya KRU?
I think kitu kubwa ni tuwapatie nafasi pia wajaribu kuendeleza juu wamepatiwa cheo sahi. Tulikuwa kwa nafasi mbaya, tulikuwa vitu zilikuwa zinafanyika venye zinafaa kufanyika. Juu tuna ofisi mpya, matarajio yetu juu venye wamewekwa saa hii watajaribu kufanya wanaweza venye wanaweza, pia si pia tuweze tuendelee karabi. Ofisi lazima iendelee. Watu wameingia lazima waendeleze ofisi, waifanye ikuwe muru wa kushinda yenye walipata. Yeah.
Asante sana Andrew Omonde. All the best, nitakuwa hapa nikushangilia.
Asante sana, shukrani.
Na bila shaka huyu ni Andrew Omonde, mchezaji mzoefu wa kikosi cha raga cha KCB, ambapo kuanzia sasa mida saa 9 hivi watakuwa dhidi ya Kabras kwenye fainali ya Enterprise. Kumbuka kwamba walicheza kwenye fainali ya Kenya Cup na kisha Kabras wakaweza kuishinda KCB kwa alama 9-6, bila shaka kwa faida ya Kabras Sugar, na basi kuhifadhi ubingwa wao wa Kenya Cup. Lakini hata hivyo tumekuandalia taarifa kemkem za sport, lakini kwanza tupate ya kwanza ambapo wiki hii benki ya KCB iliweza kuzindua gofu ya Afrika Mashariki na Kati. Timu za Afrika Mashariki zinashiriki kwenye uzinduzi huo, na kwa bila shaka niliweza kufika kwenye uzinduzi huo na kukuandalia taarifa ifuatayo.